Tunamshukuru Mungu kwa hali tunayo. Safari ilikuwa nzuri, kila kitu tuliandaa kilikuwa kizuri. Tulianza maandalizi nyumbani kuandaa mechi ya Simba. Tumefika Dar es Salaam jana usiku, vijana wanapata muda wa kupumzika. Kwa kweli maandalizi ni mazuri, na imani kwamba uwanjani itakuwa ni mechi nzuri, itavutia. Tunahitaji tuvutie mashabiki wetu, tunahitaji watu warudishe roho kwenye timu yao. Tuna siku nyingi tulikuwa tupati hali nzuri. Sasa tunahitaji mashabiki warudi. Sasa kutaka warudi, inabidi tuwavutie, tuwape hali nzuri uwanjani, watu wacheze vizuri, yani watafurahia, na imani kwamba mechi itakuwa nzuri. Damu imepita na kwa historia, sasa tunakuja kwenye mechi nyingine. Simba ni timu yenye tunawaheshimu, timu kubwa hapa nyumbani, wana hali nzuri. Ni kweli kitu chenye mtu hawezi kukataa, ukizama kwenye wanatoka kimataifa wako na hali nzuri, isipokuwa sio nzuri 100 kwa 100. Kimataifa kufanya vizuri zaidi kwa kile walikuwa wanatarajia, ila ni wanakuja kwenye ligi, ligi ni kitu kitawapa njia ya kwenda kutafuta nyingine tiketi ya kwenda kimataifa. Sasa ni mechi itakuwa ngumu kwetu, ila tunajua kama ni huyo ugumu tutajaribu kukabiliana nao, na imani kwamba shida yetu kubwa ni pointi tatu. Hatukuja kwenye kutafuta pointi moja au kupoteza mechi, tunahitaji pointi tatu ili tueneze tupate mwendelezo mzuri. Sasa tunahitaji kwenda kuzitafuta, sio kusema kama tunakwenda kuziokota, hapana. Tunakwenda kuzitafuta dhidi ya timu kubwa yenye tunaheshimu hapa nyumbani, na imani kwamba ila na wenyewe wanajua kama ni mechi itakuwa nyepesi, na imani kwamba tunatarajia sisi kupata alama tatu. Redondo ni mchezaji mwenye ana uzoefu, amepita sehemu nzuri nyingi, amefanya kitu kizuri kwenye hata katika historia ya nchi. Kwa kweli mechi kama za Simba ndio mechi zinabidi kama Redondo aoneshe kama kweli ni mzoefu. Na imani kwamba hicho kitu atakitendea haki, na yupo kwenye kikosi tulikuja naye, yupo, na imani kwamba atafanya kazi nzuri.
Kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Simba, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na wachezaji wako vizuri na wana morali. Kikubwa tunachoamini sisi kama wachezaji kuelekea mchezo huu, tunaenda kupambana kuhakikisha tunatetea hizi pointi tatu na kuweza kujiweka vizuri. Japo tunaamini mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Simba nao unajua wanazihitaji sana hizi pointi na sisi vile vile kwetu ni muhimu zaidi. Na tunajua mchezo utakuwa ni mgumu. Hapo kikubwa tunachoomba sisi mashabiki waje kwa wingi, waje kutusupport, watuombee. Sisi kama wachezaji tutapambana kuhakikisha tunapata hizi pointi. Ni malengo ambayo tumejiwekea kwa kila mchezo kuhakikisha sisi tunapambana kupata pointi tatu. Kikubwa tunashukuru mchezo ambao tumetoka wa nyuma dhidi ya Azam, tuliweza kujiwekea malengo na kuweza kupata pointi tatu. Na kuelekea mchezo huu sisi tunachotamani zaidi sasa hivi kufanya ule mwendelezo wa kupata matokeo ili kuweza kujitoa katika nafasi mbaya na kuweza kuwa katika nafasi nzuri. Timu kubwa huwa zinatamani kupata matokeo na kuweza kujiongezea idadi ya magoli. Sasa kitu kama hicho sisi kama wachezaji wote sio kitu kizuri, hata timu kwa jumla na hata kwenye matokeo sio kitu kizuri. Ndio unakuta performance lazima iongezeke, mtu ajitume zaidi ili kuweza kupambana na kuweza kujiweka vizuri. Mimi binafsi namtamani yoyote kwa sababu najiamini uwezo wangu na naamini wachezaji wenzangu wana uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa kikubwa.